Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baktash Akasha, raia wa Kenya anayetajwa kuwa mmoja wa walanguzi wakubwa wa dawa za kulevya, amehukumiwa kifungo cha miaka 25 jela huko jijini New York. Mwanamke mmoja wa baraza la Congress Marekani amesema hata kwenda Israel hata baada ya nchi hiyo kukubali na kusema kwamba wamempa masharti ambayo anaona yanadhalilisha. Matunda ya ufanisi yanaonekana Zanzibar baada ya jitihada za kukabiliana na ugonjwa wa kichocho kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Ukiangalia kichocho, wadudu wa kichocho wana uwezo kukaa ndani ya mwili wa binadamu zaidi ya miaka 20. Na kila siku ya Mungu mdudu yule mnyoo wa kichocho anataga mayai kuanzia 300 mpaka 500.
Na katika michezo, mchaka mchaka ligi kuu ya England weekend hii. Je, Manchester City kuendeleza ubabe wake dhidi ya Spurs?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Baktash Akasha anayetajwa kuwa mmoja wa walanguzi wakubwa wa dawa za kulevya amehukumiwa kifungo cha miaka 25 gerezani hii leo jijini New York. Baktash na ndugu yake Ibrahim walisafirishwa hadi Marekani baada ya operesheni iliyoongozwa na Marekani kuwakamata wakiwa pamoja na raia wa Pakistan na vile vile India. Hukumu ya Ibrahim itatolewa mwezi Novemba. Francis Ontomwa anatuarifu zaidi.
Ni hapa katika mji wa Mombasa ambako familia ya Akasha ilikita mizizi yake katika biashara haramu ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Biashara ya kimataifa iliyounganisha kitovu hiki cha Mombasa na bara Asia, Uropa na Marekani. Licha ya kukamatwa kwa ndugu hawa, jina la Akasha bado linatikisa mji huu. Sheikh Mohamed Khalifa ni kiongozi wa dini hapa Mombasa. Kabla ya kukamatwa kwa ndugu hawa wawili Baktash na Ibrahim, mara kwa mara alikuwa akiwahimiza kubadili mienendo yao.
Kwanza walikuja wakiwa watu madhaifu kabisa kabisa sana, kisha ndio hiyo ikawa mambo wanafanya, lakini watu hawaelewi. Hili jambo halikueleweka haraka watu kujua kuna kitu kinaitwa heroin ama cocaine ama kadhalika.
Ni hapa katika mtaa wa kifahari wa Nyali ambako familia ya Akasha inaishi. Hii ikiwa ni miongo miwili tangu kuuawa kwa baba yao Ibrahim Akasha mjini Amsterdam, Uholanzi. Kuuawa kwa mzee Akasha inaaminika ilitokana na uhasama katika biashara hii haramu ya mihadarati. Karibu na eneo hili la Nyali ni mtaa wa Kisauni, mtaa kati ya mitaa maskini zaidi hapa Mombasa. Wiki iliyopita watu 8 walijeruhiwa kikatili na genge la majambazi. Na katika eneo hili utumizi wa mihadarati umesheheni sana.
Kwa wale wenye kuuza huwa wanahitaji vijana wa kutoka nyanjani tofauti tofauti ili waweze kuwapatia macustomers, na kwa kufanya hivyo ni lazima wale vijana wahakikishe kuwa wamepata kitu cha product ya hali ya juu.
Mombasa ni mojawapo ya bandari zenye shughuli nyingi zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na kuwepo kwa bandari hii katika ufuo wa Hindi na vilevile utepetevu wa usalama unafanya biashara ya kuingiza mihadarati mjini kuwa rahisi. Wengi wanaelekeza kidole cha lawama kwa mahakama pamoja na vyombo vya usalama kwa madai ya kuwalinda walanguzi hawa wa dawa za kulevya kwa kupokea rushwa. Hata hivyo, maafisa wa polisi wa Kenya wanataka ulimwengu utambue kuwa wako macho na tayari kukabiliana na jinamizi hili. Mwanzo wa wiki hii, nyumba ya Bwenyenye Ali Punjani anayeaminika kuwa mmoja wa washirika wa Akasha ilivamiwa na polisi. Ni dhahiri kuwa Mombasa inasalia katika barabara ya kupambana na madhara makali ya utumizi wa dawa za kulevya.
Sheria ambayo imebuni kikosi cha polisi, hakuna mahali imesema tutakuwa na jukumu lingine la kuchunga wanaohusika na uuzaji wa dawa.
Hukumu ya Baktash na Ibrahim nayo ikiendelea kutikisa ulimwengu wa biashara za dawa za kulevya. Francis Ontomwa, BBC, Dira ya Dunia, Mombasa.
Na sasa basi tunaungana na mchambuzi wetu Evarist Chahali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama akiwa kule Scotland. Hebu tuangalie hizi kesi. Mara nyingi tunasikia Marekani inachukua jukumu la kuziangalia. Unafikiri mataifa yetu hayana huo uwezo na ni kwa nini Marekani inapewa uwezo wa kufanya hivyo?
Samahani kidogo, inaonekana sauti hatuipati vizuri. Labda tutarudi kwa mgeni wetu baadaye, lakini kwa sasa hivi nafikiri taarifa hizi ukizitaka unaweza kuangalia katika simu yako ya mkononi katika bbc.com/Swahili. Naam, kama nilivyosema, ukitaka taarifa hizi zaidi unaweza kuziangalia katika simu yetu ya mkononi katika bbcswahili.com. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepata pigo katika juhudi za kupambana na Ebola baada ya wagonjwa wapya kupatikana katika eneo jingine tofauti. Mamlaka za Kivu ya Kusini zinasema mama mmoja na mwanaye wamekutwa na Ebola. Mama huyo amefariki dunia. Anadhaniwa alisafiri kutoka mji wa Beni ambapo ugonjwa huo ulianzia mwaka jana. Uganda imekanusha kuwa wataalamu wa Huawei walisaidia huduma za kijasusi katika kumchunguza mwanasiasa wa upinzani Bobi Wine. Inasemekana tuhuma hizo hazikuwa za ukweli, serikali inavyosema. Gazeti moja la Marekani limedai kuwa wahandisi wa Huawei walisaidia mamlaka za Uganda kuingia katika mitandao ya kijamii ya Wine na kuvuruga maandamano yake ya kupindua serikali. Na polisi nchini Nigeria wamesema wametibua jaribio la kijana mmoja kutaka kumtoza fedha za ukombozi babake mzazi kwa kujidai kuwa ametekwa nyara. Polisi waliofanya msako katika mji wa Jos baada ya kufuatilia simu iliyopigwa na wanaojidai kuwa watekaji walimkuta kijana huyo mwenye umri wa miaka 15 akiwa na wenzake wakipiga soga. Kijana huyo amesema alitaka fedha kwa ajili ya kufanya sherehe za kumaliza shule. Naam, mjumbe mmoja wa Congress kutoka nchini Marekani, Rashida Tlaib, amekataa kwenda Israel baada ya nchi hiyo kubadili msimamo wake wa hapo awali wa kumkatalia kumtembelea bibi yake ambaye ni Mpalestina katika Ukingo wa Magharibi. Bi Rashida amesema kuwa masharti aliyowekewa ili kuingia nchini humo ni ya kudhalilisha. Awali Israel ilikuwa imekataa kabisa Bi Tlaib na mjumbe mwenzake wa Congress Ilhan Omar kuingia nchini Israel. Alex Mureithi anatuarifu zaidi.
Ni nchi marafiki, uhusiano ambao umeifanya Israel kuwa na uhakika wa kiusalama chini ya urafiki wa Marekani na nguvu za kijeshi. Na ndiyo maana uamuzi wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa awali kuwazuia wanawake wote wawili wajumbe wa baraza la Congress kufika katika nchi yake ulizua hisia mbalimbali. Ilhan Omar na Rashida Tlaib walikuwa wamepanga kuitembelea Jerusalem ya Mashariki na ufuko wa Magharibi,
איננו מוכנים לקבל לתוך ישראל אנשים שפוגעים בהחרמתה של מדינת ישראל, בעצם פועלים לדה-לגיטימציה של מדינת היהודים.
Sheria za Israel zinawazuia watu wanaofanya juhudi Israel kuwekewa vikwazo kuingia nchini. Hivi ndivyo waziri wa mashauri ya ndani alivyoamua kuhusiana na wanawake hawa wawili wa Congress, nami nakubaliana naye.
ואכן כך החליט אריה דרעי בקונגרס האמריקני, ואני חייב להגיד שכך החליטה גם.
lakini uamuzi huo uliafikiwa muda mfupi tu baada ya Rais Trump kuandika hivi katika ujumbe wa Twitter: itaonyesha udhaifu mkubwa ikiwa Israel itawaruhusu wajumbe Omar na Tlaib kuitembelea. Wanaichukia Israel na watu wote wa Israel, na hakuna chochote kinachoweza kusemwa wala kufanywa kuzibadilisha fikra zao. Wanawake wote wawili wamekuwa wakikosoa uhusiano kati ya Marekani na Israel, na Ilhan alilazimika kuomba radhi kutokana na taarifa zake hapo awali kuhusiana na Israel. Kundi linaloiunga mkono Israel AIPAC limesema inafaa wajumbe wote wa Congress wapewe nafasi kuitembelea Israel.
Netanyahu knows this as well. He did this for domestic political purposes, just as Trump is doing this for domestic political purposes.
Netanyahu anafahamu hili pia. Amefanya hilo kutokana na siasa za nyumbani, kama anavyofanya Trump kwa sababu za siasa za nyumbani.
Trump is appealing to the evangelical portion of his base, which he really needs in order to be reelected next year, just as Netanyahu needs Trump support for his own reelection next month.
Trump anajaribu kuyafikia makundi ya kiinjili yanayomuunga mkono, ambayo anayehitaji mno ili kufanikiwa kuchaguliwa tena mwaka ujao.
Licha ya hayo, baadhi wanapendekeza kwamba pengine serikali ya Israel inafaa kuwalenga wanasiasa wa Democrat. Msimamo wa Washington kwa jumla kuhusiana na Israel unazitegemea pande zote mbili za kisiasa. Alex Mureithi, BBC.
Na matangazo yetu ya redio unaweza kuyasikia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar Kanasi.
Naam, karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Baktash Akasha anayetajwa kuwa mmoja wa walanguzi wakubwa wa dawa za kulevya amehukumiwa kifungo cha miaka 25 jela huko mjini New York. Familia ya Akasha inaogopewa sana nchini Kenya, hasa mjini Mombasa. Mbunge wa Congress wa Marekani Rashida Tlaib ametupilia mbali mwaliko wa Israel wa kumruhusu kumtembelea bibi yake anayeishi kwenye Ukingo wa Magharibi. Amesema masharti aliyopewa ni ya unyanyasaji na vile vile kudhalilisha na kuwa hatokubali kabisa kunyamazishwa. Naam, jitihada za kupambana na magonjwa yasiyopewa kipaumbele hasa ugonjwa wa kichocho zimeonekana kuzaa matunda visiwani Zanzibar baada ya serikali ya China kuifanya Zanzibar kuwa kitovu cha utafiti barani Afrika kutokomeza konokono wanaoambukiza ugonjwa huo. Kichocho kilikuwa zaidi ya asilimia 50 visiwani Zanzibar, lakini sasa ni chini ya asilimia 1 tu. Humphrey Mgonja anatuarifu zaidi.
Tahadhari kabla ya hatari. Kisiwa hiki cha Pemba kimekuwa kikishambuliwa na maradhi ya kichocho kwa muda mrefu kutokana na uwepo wa vyanzo vingi vya maji pamoja na madimbwi ya maji yaliyotuama ambayo hutumiwa na wakazi wa hapa.
Haya maradhi yanaua kidogo kidogo, mtu anakufa kidogo kidogo bila mwenyewe kujielewa. Hata ikija dakika ya mwisho anamkuta tayari ameshaathirika. Na kwa mfano ukiangalia kichocho, wadudu wa kichocho wana uwezo kukaa ndani ya mwili wa binadamu zaidi ya miaka 20. Na kila siku ya Mungu mdudu yule mnyoo wa kichocho anataga mayai kuanzia 300 mpaka 500. Sasa hebu fikiria hii hali halisi ilivyo.
Ugonjwa wa kichocho umewahi kufika mpaka asilimia 60 kwa hapa visiwani Zanzibar, lakini baada ya kuingia miradi mbalimbali ya kupambana na kichocho, kwa sasa ni chini ya asilimia 1. Hili ni moja ya mabwawa ambayo ni muhimu sana kwa wakazi wa hapa Uwandani Pemba. Wataalamu wamethibitisha kwamba maji haya yana vijidudu vinavyoweza kueneza ugonjwa wa kichocho, lakini bado wakazi wa hapa wanatumia maji haya kwa matumizi ya nyumbani. Mtaa kwa mtaa na nyumba kwa nyumba, serikali ya China kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imevalia njuga kutokomeza ugonjwa wa kichocho. Na sasa Zanzibar imechaguliwa kuwa kitovu cha majaribio ya utafiti barani Afrika ambao umenuia kutokomeza vijidudu vinavyoeneza kichocho.
We think we should share our experience and technique to the other countries, not only in our countries, but also in other countries.
Tumeamua kushirikiana kuhakikisha kwamba hatutibu tu bali kutokomeza kabisa kichocho. Tunafanya utafiti ambao hautasaidia tu Zanzibar bali Afrika kwa ujumla.
And
Serikali ya Zanzibar inasema hizi ni baadhi ya jitihada za makusudi za kutekeleza sera ya afya ya kupambana na maradhi yasiyopewa vipaumbele.
Ushiriki wa wanafunzi, ushiriki wa walimu, ndio tunaweza kusema huu program ni endelevu, na ndio tumefanikiwa kwenye malaria, tumefanikiwa kwenye kichocho na tunafanikiwa na miradi mingine ambayo tunakusudia kufanya, hasa kupambana na kolera. Sasa hivi kwa mwaka mitatu sasa hivi kolera tumeweza kumanage vizuri.
Utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani unaonyesha kwamba kati ya watu 10 waliopimwa, 6 kati yao walibainika kuwa na ugonjwa wa kichocho. Hivyo jitihada za makusudi zinapaswa kuchukuliwa. Humphrey Mgonja, BBC, Pemba.
Na imegunduliwa kuwa unene sana ndio unasababisha baadhi ya saratani kuliko hata uvutaji sigara hapa Uingereza. Hii ni kwa mujibu wa shirika la ufadhili la utafiti wa saratani. Shirika hilo linasema saratani za tumbo, figo na vile fuko za uzazi na vile vile ini huenda zinatokana na unene kupita kiasi kuliko uvutaji wa tumbaku. Peter Musembi anasimulia zaidi.
Ili kujiunga na klabu hii lazima uwe mnene. Lengo ni kupunguza uzito, na wachezaji wengi hapa wanafanya vizuri. Wametambua kuwa lazima wabadilike kwa sababu afya zao zimo hatarini.
Unajua, matatizo ya kazini, nyumbani, dhiki tu ya kila kitu hukufanya ujisahau.
Kufanya kazi kwa kipindi cha saa nyingi sana, imekuwa rahisi kutafuta chakula cha haraka, chipsi, baga, mlo wa haraka.
Kampeni mpya ya matangazo ya biashara kutoka katika shirika la utafiti wa saratani imekuwa ikionya kwamba hivi sasa baadhi ya saratani husababishwa na unene sana kuliko hata uvutaji sigara, kama vile figo, ini, mfuko wa uzazi na saratani ya tumbo. Uhusiano kati ya unene na saratani ni kwamba seli za mafuta mwilini hutoa homoni zinazozifanya seli kujigawa mara nyingi na kuongeza hatari ya kupata saratani. Nchini Uingereza, mengi yanafanyika kukabiliana na hali ya unene sana Kwani tangu mwaka uliopita ushuru hutolewa katika vinywaji vyote vyenye sukari, jambo ambalo limewafanya watengenezaji bidhaa kupunguza kiwango cha sukari katika bidhaa zao. Na serikali imetoa mpango wa kulenga matangazo ya biashara ya chakula, lakini wanaofanya kampeni wanahisi kwamba mpango huu umekuwa ukisotasota.
It helped change the environment we live in, such as 9 p.m.
Lazima kubadilisha mazingira tunayoishi, kama vile matangazo ya biashara kwenye TV kuhusu vyakula vya ovyo ovyo, au kama vile kununua bomba moja la biskuti utapata jingine bure.
Watch ad on junk food adverts on TV and restricting things like buy one get one free on biscuits in supermarkets. But a year later, we've had lots of talk, lots of consultations, but very little action. It's a really important role in helping shape the environment in which we live.
Lakini mwaka mmoja baadaye tumekuwa na mazungumzo mengi, mashauriano kwa wingi, lakini hakuna kilichobadilika, hakuna hatua zilizochukuliwa.
And we know that obesity is complex, but the environment in which we live triggers certain impulse purchases.
Lakini vipi kuhusu kizazi cha siku za usoni? Watoto hawa wako katika kituo cha mazoezi wakijitahidi kufanya mazoezi na kuwa na afya, lakini wazazi wao wanasema japo wanajaribu sana, lakini huwa shida kuwazuia kwenye chakula.
It's easier to access junk food than it is the quality stuff.
Huwa rahisi kwa watoto kupata chakula cha ovyo ovyo kuliko chenye afya bora, na watoto hupendelea zaidi vyakula vya aina hiyo.
And so, you know, and children are more inclined to go for that kind of food as well. So.
Kukisaidia kizazi hiki kukua na kufanya maamuzi mema ili kuimarisha afya zao, kwa kweli kuna changamoto zake na fursa zake pia. Peter Musembi, BBC.
Naam, na sasa basi tunaungana na mchambuzi wetu Evarist Chahali, ambapo hapo awali tulitaka kuzungumzia kuhusu ile hukumu ya walanguzi kule Marekani. Je, unafikiri kwa nini Marekani inapewa fursa kubwa hii ya kufanya mambo kama haya ambapo nchi zetu zinakaa tu na kuangalia?
Ni kitu cha pande mbili. Kwa upande mmoja ni wenzetu wanaweka mbele maslahi yao, kwa sababu biashara ya madawa ya kulevya inahusishwa sana na tishio la ugaidi. Kwa hiyo kadri wanavyopambana na biashara hiyo ya madawa ya kulevya sehemu mbalimbali, ni sehemu ya mkakati wao wa kiusalama wa kupambana na ugaidi. Lakini kwa upande wa pili ni mazingira yaliyopo katika baadhi ya nchi zetu kama nchi za Afrika, ambapo kuna tatizo la rushwa, kama tunavyoona hii kesi ilivyokumbana na vikwazo vingi kutokana na swala la rushwa. Kadhalika kuna swala la uchumi, uwezo wa kiuchumi wa vyombo vyetu vya usalama kushughulikia swala hili vinakwaza kutokana na uwezo wetu mdogo kiuchumi.
Lakini tukiangalia hukumu ya jaji pale, amesema kwamba hawa si tishio sana pale Marekani. Na umetaja hilo pale mwanzo. Unafikiri nini hasa kimefanya Marekani ikawa imetilia mkazo katika swala hili?
Nadhani ni kama tunavyo kwa upande wa Kenya, ambapo pengine swala hili sio liwagusi sana, kwa sababu kuna maelezo kuwa licha ya madawa ya kulevya, lakini walikuwa na ushirikiano na kundi la Al-Shabaab, walikuwa wanawauzia wana biashara ya silaha. Sasa pengine ni swala la vipaumbele. Kama sisi hatuwezi kuweka vipaumbele sisi wenyewe na tutakuwa tunasubiri labda kama misaada kutoka nje, nadhani inaweza kuwa na athari kubwa zaidi. Lakini kwa upande wa pili, hii hatua japo inaweza kuwa kifungo pengine kinaonekana si kikubwa sana, lakini kinaweza kikapeleka tishio wahusika wa biashara madawa ya kulevya, kwa sababu hii ni biashara ya kimataifa, na kwa sisi, kwa uwezo wetu, kwa nchi nyingi za Afrika, uwezo wa kudili na tatizo hili sio mkubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo ushirika wa mataifa makubwa kama Marekani unahitajika sana katika swala hili.
Naam, tukiangalia Marekani yenyewe kunakuwa na walanguzi wa kulevya wa madawa ya hizo dawa za kulevya. Inakuwaje sasa hatusikii kesi zao zikitangazwa katika ulingo wa kimataifa?
Wamarekani wanapambana na biashara madawa ya kulevya, lakini Marekani ni nchi kubwa na biashara madawa ya kulevya ni tatizo ambalo lipo muda mrefu na ni kama swala la ugaidi. Ukweli ni kwamba mhalifu anakuwa hatua moja mbele ya chombo cha dola na chombo cha dola kinatakiwa kuwa hatua moja. Kwa hiyo ni kama mashindano vile. Kwa hiyo harakati zinaendelea, ni kitu endelevu. Kwa hiyo jitihada zinaendelea, wanazifanya wenzetu, na nadhani wenzetu wanafanya jitihada kubwa, kwa sababu wakibaini kwamba kuna mtuhumiwa katika nchi fulani wanamfuata, wakati sisi tunakuwa tunazembea katika nchi zetu na athari tunazopata sisi ni kubwa zaidi kuliko ni wenzetu.
Naam. Asante sana Evarist Chahali. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Naam, na sasa basi ni michezo na Zawadi Machibya, karibu.
Asante Mariam. Tuangalie ligi kuu ya England. Manchester City watatafuta kulipiza kisasi dhidi ya Tottenham baada ya kutokeza ubingwa wa Ulaya msimu uliopita, huku Liverpool na Manchester United wakijijenga kuanza vyema msimu huu wakati mechi za ligi kuu zikiendelea tena weekend hii.
Wakati Jumapili kutakuwa na mechi mbili, Sheffield United wakikwana na Crystal Palace huku Chelsea wakivana na Leicester. Kesho Jumamosi kuna mechi saba, macho ya wengi yakiwa mbele kutazama Man City na Spurs. BBC itakutangazia mechi hii. Mshambuliaji wa Spurs wakati huo huo Harry Kane amesema anawaonya wenzake kwamba hawataki kuachwa nyuma mapema kama wanataka kutoa ubingwa msimu huu. Liverpool watakuwa safarini kukutana na Southampton baada ya kupigwa 3-0 na Burnley mechi ya mwanzo wa msimu huu. Wakati huo huo, kipa wa Liverpool Adrian ana mtihani kiafya wikendi hii baada ya kupata jeraha kwenye kifundo cha mguu wakati alipogongana na shabiki aliyevamia uwanjani. Hata hivyo, meneja wake Jurgen Klopp anasema Adrian atacheza mechi ya kesho dhidi ya Southampton.
That would help him a lot if it would be 100% clear that
Itamsaidia yeye sana ikiwa itajulikana 100% kuwa anacheza kesho. Kwa kweli sijui kwa nini dunia ya mitandao ya kijamii wote tukiwa pamoja, shabiki alirukia kitu, halafu anafukuzwa na walinzi, anateleza na kutegua kifundo chake. Nimezungumza naye leo, anasema anajisikia vizuri kuliko jana, lakini tutaona.
kicked his ankle. Yeah.
Na mtwende Kenya, wachezaji wa raga nchini humo Alex Mahaga Olaba na Lawrence Frank Wanyama wamehukumiwa kifungo cha miaka 15 kila mmoja gerezani kwa kumbaka mwanamuziki. Hatia ya ubakaji wa watu wengi, kifungo chake ni si chini ya miaka 15 nchini Kenya. Wachezaji hawa wa raga walishtakiwa kumbaka kwa pamoja mwanamuziki mwaka jana mwezi Februari. Wote wawili waliwakilisha timu ya taifa ya wachezaji 7 Shujaa, huku Alex Mahaga Olaba akiwa ameichezea timu ya taifa ya wachezaji 15 Simbas. Olaba na Wanyama walianza kucheza raga wakiwa chuo kikuu cha Strathmore. Shirikisho la soka duniani FIFA limemfungia maisha kocha wa zamani wa Nigeria Samson Siasia kushiriki soka na pia kulipa faini ya dola 50,000 kwa kupanga matokeo ya mechi. Siasia alikuwa kocha wa Nigeria kati mwaka 2010, 2011 na pia 2016, lakini FIFA inaamini kuwa muda aliofanya makosa hayo haujulikani moja kwa moja. Pia amewahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 na 23. FIFA inasema Siasia alikutwa na hatia kuwa angekubali mlungula kwa kupanga matokeo. Ni kigogo wa michezo watatu Afrika kufungiwa na FIFA. Makocha wa timu mabingwa wa ligi ya NBA Toronto Raptors wako Tanzania kutoa mafunzo ya mechi ya mchezo huo kwa vijana chini ya miaka 18. Vijana wapatao 100 wanashiriki mafunzo yaliyoandaliwa na rais wa timu ya Toronto Raptors Masai Ujiri akishirikiana na shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania. Mbali na Tanzania, vijana wengine kutoka Kenya, Uganda na Sudan Kusini wanashiriki. Makocha hao watatoa mafunzo kwa siku 3 wakiwalenga vijana kujifunza jinsi ya kutumia mpira wa kikapu kama njia ya kujielimisha na kupata utajiri. Naam, basi ni hayo tu Mariam usiku huu katika michezo.
Naam, na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusu unene kupita kiasi na athari zake, ambapo inasemekana unasababisha saratani. Tunaye hapa hivi Ali Mtoro. Ali Mtoro anasema dunia ya sasa ukiwa mwembamba unaonekana una maradhi kuliko mtu mnene, kumbe ni tofauti kabisa. Halafu naye Julius J Boy anasema ni kweli kabisa, mimi nilikuwa mnene, daktari akanishauri ninywe maji ya moto na kukimbia. Leo anasema amerudi kijana kabisa. Naye Faston Felix anasema ingekuwa vizuri kama wangegundua na chanjo ya unene. Nakwambia pia mimi hiyo chanjo ningeipenda. Na sasa basi, na wewe ukiwa na mawazo yako unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na kwa habari hizo
Basi mimi Zawadi Machibya, tupunguze unene kwa chanjo, sio? Weekend njema.
itasaidia sana. Lala unono na wikendi njema. Mariam Omar.